Taarifa yoyote inapokufikia inategemeana ni taarifa namna gani na unaipokeaje. Lakini kuna taarifa ambayo ni ya sintofahamu iliyojitokeza kuhusiana na msemaji wa club ya Yanga, The Young African. Hapa nazungumzia Alhaji Bwana Haji Sunday Manara, ambaye kwa namna moja ama nyingine amekuwa ni moja kati ya watu ambao ni popular katika michezo nchini Tanzania. Ukizungumzia soka la Tanzania, mtu ambaye anajua kila aina ya timbwili, vitimbi na kila namna ya namna soka la Tanzania linavyochezwa, basi hutosita kumtaja Haji Sunday Manara. Huyu ni mtoto kabisa wa Sunday Manara, moja kati ya wanamichezo wakongwe kabisa na wa zamani. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, TUMEPOKEA taarifa ya kushtua kidogo, japo inategemeana na namna utaichukulia, lakini najua na nafahamu wengi wanamfahamu Haji Manara, ukubwa wake na nia yake ambayo ameitangaza hivi karibuni kuingia kwenye siasa, huku pia akitangaza kustaafu soka mwaka 2024 panapo majaliwa. Sasa kabla hata hajafika hiyo 2024, limemfika hili ambalo Hatua TV tukaona si vema wewe mdau wa burudani lakini pia michezo uweze kulifahamu. Mara baada ya kumsikia Manara hapa, sauti yake iliyonukuliwa akizungumza haya ambayo tumekuletea, sijui itakuwaje na sijui usahihi uko wapi. Nadhani wewe mwenyewe utakuwa na comment yako ndugu mpenzi mtazamaji. Yes, mara baada ya kujua hayo basi usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Hatua TV, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili kupata kila habari itakayokujia. Lakini Instagram tunatumia Hatua TV to follow, na acha comment yako yoyote ile. Msikilize Haji Sunday Manara hapa, then utajua ni nini kinachoendelea kwa upande wake.
Assalamu alaikum wananchi na wanayanga wote kokote mlipo. Leo nataka kuambia kitu kimoja ambacho ni cha furaha sana. Kitu chenyewe la kwanza kabisa ni kuwashukuru sana wananchi, kuwashukuru sana wanayanga. Jana mmetupa heshima, mmeiheshimisha club hii, mmekuja kwa wingi uwanjani mkatoa support kubwa ya kuwashangilia wachezaji wetu, na hatimaye kile kilichokuwa kinasubiriwa hata kama hakijatimia kwa maana ya kupata alama zote tatu, lakini tulifanikiwa kuipata alama moja ambayo kwa namna fulani au kwa namna kubwa imeendelea kutuweka juu kileleni kwa tofauti ya points 13 kwa anayetufuatia katika nafasi ya pili. Tunawashukuru sana wananchi, mmeweza kujaa uwanjani, mmeweza kushangilia timu yenu, na pia mmeendelea kuiombea dua timu hii iendelee kupigania taji hili la 28 la ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania. Lakini pia kuna jambo inabidi wananchi na Watanzania hususan wapenzi wa mpira wapate kulifahamu. Ni jambo muhimu sana kulijua. Litaondoa maneno maneno na litaondoa lugha za kujikweza kweza ambazo hazistahiki katika mpira wetu. Tokea msimu huu wa 2021 mpaka 22 umeanza, jana mechi ya tarehe 30 April baina ya Yanga na Simba ndiyo mechi iliyoingiza mapato mengi zaidi kupita mechi yoyote ya kimashindano kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Narudia, mechi ya jana imeingiza mapato mengi zaidi kupita mechi yoyote ya kimashindano kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Hapa mechi za kimashindano na kusudia mechi za CAF Confederation, Champions League, pia za CAF, ligi ya Tanzania pamoja na FA. Waingereza wana msemo wanasema, no research no data you have no right to speak. Jana milioni 320 na ushee zilipatikana mechi ya jana, shilingi za Kitanzania milioni 320. Mabibi na mabwana, mechi Ya awali ambayo Simba alikuwa mwenyeji baina ya Simba na Yanga iliyofanyika Novemba, mapato yaliyopatikana yalikuwa shilingi milioni 257 na ushee, tofauti ya zaidi ya shilingi milioni 63. Yaani mechi ya Novemba ambayo Simba alikuwa mwenyeji walipata milioni 257. Mechi ya jana ambayo sisi tulikuwa wenyeji tumepata shilingi milioni 320. Lakini ukiacha mechi hizo, mechi iliyoingiza nyingine pesa nyingi kwa msimu huu na ambayo wenzetu walitamba nayo sana na vispika vingi vya kuuzia sumu ya panya vikazagaa nchi nzima, imeingiza mechi ya Simba na Orlando iliingiza shilingi milioni 197 tu. Kuna tofauti ya zaidi ya shilingi milioni 130 baina ya mechi ya Simba na Orlando na mechi ya Yanga na Simba jana. Kwa maana hiyo, nataka kuarifu sisi ni mabingwa wa promotion. Tumeingizia klabu yetu kwa mechi ya jana shilingi milioni 320. Pamoja na kwamba tumefanya promo bila kutumia nguvu, hatujatoka jasho, hatujarukia treni, hatujapanda daladala, tumeingizia jana nchi shilingi milioni 320. Mabibi na mabwana, mechi yao iliingiza shilingi milioni 190. Kwa hiyo tunawashukuru sana wanayanga, mmetupa heshima, lakini mmeonyesha nyinyi ni wakubwa kiasi gani. Hamkuitwa kwa makelele, halikupanda treni, hatukuzurura mtaani, mmeweka milioni 320. Vispika vya sumu ya panya, sumu ya panya, sumu ya kunguni, sumu ya kunguni na kurukia matreni shilingi milioni 190. Mabibi na mabwana, hiyo ndio Yanga Afrika na huo ndio ukubwa wenu. Asanteni sana, niwatakie Eidul Mubarak, kila la kheri wananchi.
Yes, hii ilikuwa ni sauti ya Haji Sunday Manara, namna ambavyo amejinadi kupita kawaida, namna ambavyo amejivunia uwepo wa klabu yake, lakini namna ambavyo amejinadi kwa kiwango kikubwa sana. Twende mbele turudi nyuma. Vipi kauli ya Haji Manara kwamba Yanga imeingizia taifa kipato kikubwa? Je, mashabiki waliokuwa ndani ya uwanja ni Young African peke yao au na Simba walikuwepo? Na kama mashabiki wa timu zote mbili walikuwepo, je, ni sahihi kusema Yanga ama Young African iliingizia taifa kipato kikubwa zaidi? Pia ni mawazo ya wewe ndugu mpenzi mtazamaji, na kuacha comment yako hapo. Of course, mara baada ya kauli hii kumekuwa na shangwe sana upande wa Jangwani, lakini pia kumekuwa na maneno mengi sana upande wa Msimbazi. Nini maoni yako? Acha comment yako, sisi tutapita nayo kama kawaida. Hatua TV with you everywhere.